Yo, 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 it's your boy King Davi Baba na ni Blandi babako hapa. Niko kwa ajili ya kukupatia guess what? Nipo katika ofisi ya Miliki General Supply ambao makao makuu yao iko Mbeya City, lakini wana branch zao nao. Siku ya leo nipo katika branch ya Tarime. Hawa ni watu ambao wanatoa simu kwa mkopo, lakini unakuja na kianzio kidogo tu, alafu and then unachukua simu. Si simu tu, wanatoa pia accessories zote za simu. Umeshanielewa? Lakini tuanze kwenye pointi, kwenye simu. Tupo na mabrother kutoka Miliki Natural Supply. Ni aje mzee?
Oji, mambo ni vipi?
Eh bana, poa. Mimi nimedondoka hapa ofisini kwenu kwa ajili ya kufahamu kwa mtu ambaye anakutazama. Mimi nataka simu sasa, similiki simu. Nafanyeje?
Inabidi uwe na vitu kadhaa tu kwa ajili ya kupata simu. Kitu cha kwanza inabidi uwe na kianzio ambacho ni kidogo, na inabidi uwe na kitambulisho cha mpiga kura au cha NIDA au namba ya NIDA au leseni ya udereva, kitambulisho cha NIDA au namba ya NIDA au kitambulisho cha mpiga kura.
Oh yeah.
Na kianzio ambacho ni bei ndogo tu. Kuna kama simu kama Itel A100 ambayo inabidi uwe na kianzio cha shilingi 50,000.
Oh yeah. Oh yeah.
Na kuna kama Samsung A06 ambayo inabidi uwe na kianzio cha shilingi 85,000.
Oh yeah.
Na kuna kama Infinix Smart 10 Plain inabidi uwe na kianzio ambacho ni shilingi 60,000. Simu zinazopatikana dukani kwetu ni kama Infinix Smart 10 ambayo ni GB 64, ambayo simu kama hiyo ni unatanguliza 45,000. Malipo yake ni ya bei ya chini kabisa. Simu nyingine ambayo inapatikana dukani kwetu kuna kama Infinix Hot 60i ambayo ni GB 128. Hii simu unatanguliza 60,000. Kuna kama Infinix Smart 10 Plus ambayo hii pia unatanguliza 60,000. Malipo yake pia yako chini.
Oh yeah. So malipo yake kwamba mtu akija na kianzio hicho, baada ya hapo nitakiwa alipe vipi ili kukamilisha kumiliki simu yake hii?
Kwa kama hii Infinix Smart 10 Plain, kwa kila wiki atakuwa analipia shilingi 16,000 ambayo malipo hayo anayafanya ndani ya miezi 6.
Oh yeah. Anakuwa amemiliki simu kabisa. Oh yeah.
Anakuwa amemiliki simu ni ya kwake.
Hamna ile ya kila siku.
Analipa pia kwa siku. Kwa siku anaweza kuwa analipia shilingi kama 1,600.
Oh yeah. Lakini akipenda anaweza kalipa kwa
Maamuzi ni ya kwake, anaweza kalipa kwa wiki, kwa siku au kwa mwezi.
Na kuna ile pia usipomaliza au usipolipa kwa wiki unafungiwa.
Yeah, hatuwezi kuwa waongo, lazima ifungiwe. Ila kuna baadhi ya huduma utakuwa unazidi kupata, kama ukipigiwa simu unapokea, vitu kama hivyo vinaendelea.
Oh yeah. Okay. Sawa, tuambie kwa hapa Tarime. Hapa ni kwenye branch lakini tunapatikana sehemu gani na sehemu gani?
Sehemu pengine tunapopatikana ni kama stendi.
Oh yeah.
Stendi ndani pale, mlango wa kutokea.
Okay.
Sehemu pengine kuna Serengeti kama unaelekea Lebu, kwenye soko la Lebu.
Oh yeah. Oh yeah.
Yeah.
Okay.
Sehemu pengine ambapo tunapatikana ni kama kwenye jengo la Sky. Sky pale kwa mbele kidogo.
Okay.
Kuna kijana yuko pale, ukija unapata huduma. Kuna soko la zamani karibu na soko jipya hili la mjini. Na kuna Serengeti kama unaelekea Lebu. Na location nyingine ipo roundabout CCM, Jembe na Nyundo.
Oh yeah. So iko hivyo. Kwa hiyo cha msingi ni kuchukua detail namba, nitawapatia muda si mrefu, lakini location yetu kwa hapa tunapozungumzia, ukitaka kufika hapa ni mkabala tu na kanisa la Roman. Walete tuwaonyeshe kanisa lenyewe, walete. Unaona, kwa ukifika hapa, by the way, gari inafikika barabara hii hapa na kanisa hilo hapo. Kwa hiyo ni kanisa maarufu kabisa, kanisa la Roman. Kikubwa zaidi, acha tuchukue namba ili unapokuja upewe maelekezo kidogo kidogo, ili isije ikawa ni kama naweka pikipiki bondi nipate simu. Ninaomba uweze kuwapigia kwa namba hizi hapa ambapo ni 07 47 99 lakini 19 01, 07 49 99 19 01. Piga hiyo simu muda wote, tukupatie simu ili na wewe pia uonekane mitandaoni. Sasa hivi mtandaoni umechangamka sana. Hii inaitwa Miliki General Supply Tanzania. Sisi ndio tunatoa simu tu kwa bei ndogo. Chao.